Katika msimu wa 22/23 matumizi ya mbolea katika mkoa wetu yalikuwa ni tani 83,400. Msimu wa kilimo 23/24 matumizi ya mbolea yameongezeka kutoka tani 83,000 hadi tani 113,000 ambayo ni sawa na asilimia 35.4. Haya yamewezekana kwa sababu ya usimamizi mzuri wa mfumo wa ruzuku ya mbolea, lakini pia na maelekezo mbalimbali ambayo yamekuwa yakitolewa na wataalamu wetu. Tuendelee kutumia mbolea, lakini pia tuendelee kuitumia kwa usahihi. Kama matokeo ya matumizi sahihi ya mbolea, mavuno katika mkoa wetu wa Ruvuma yameongezeka kutoka tani 1,500,000 mwaka 22/23 hadi kufikia tani 1,700,000 katika msimu wa kilimo 23/24.
Mkoa unaoongoza kwa matumizi ya mbolea ni mkoa wa Ruvuma. Msimu huu uliopita tumetumia takriban tani 1,113,000, ndio ambao tunaongoza. Ina maana kama tunaongoza kwenye matumizi ya kilimo, ina maana tumejidhatiti kwenye shughuli za kilimo, na ndiyo maana ilikuwa sahihi sana kampeni hii kufanyika mkoa wa Ruvuma, lakini wote tunatambua mchango wa wilaya ya Mbinga kwenye kilimo cha taifa hili. Kwa ilikuwa pia ni sahihi kampeni hii ifanyike hapa Mbinga, kwa sababu sisi ni wachapakazi. Watu wa Mbinga ni mtu kazi, tunajua kuchapa kazi, tunajua kutafuta pesa kupitia kilimo. Sekta ya kilimo imetengamaa sana. Wakati Mheshimiwa Rais anaingia, bajeti ya kilimo ilikuwa takriban bilioni 294, lakini leo tunavyoongea bajeti ya kilimo imeenda karibia trilioni 1.2. Ni kuonyesha namna ambavyo serikali ya awamu ya sita inathamini wakulima wa nchi hii. Amesema hapa mkurugenzi mtendaji, ruzuku itaendelea mpaka 2025. Mambo haya hatukuzoea ndugu zangu, ndio tunayazoea sasa hivi chini ya utawala wa serikali ya awamu ya sita ya Daktari Samia Suluhu Hassan.